Wamepelekewa pila hili, unaambia ulimi umewatoka huu mpaka mpira unakwisha, wanakwenda kwenye matuta.
Mwana utopolo. Mwana utopolo. Naomba nikuulize swali.
Mimi nimemaliza mpira kabla dakika 90, wanakuja kulinganisha. Yaani hawa sawa sana na pilipili hoho waliwashi.
Mwana utopolo, naomba nikuulize swali.
Hii pilipili kiswaswa.
Naomba nikuulize swali. Naomba nikuulize swali mwana utopolo.
Nini?
Kuna yao pale, kuna yao yao.
Naomba nimuulize swali mwana utopolo.
Ndio maana nimekwambia hivi, siku ya leo ni mechi ya kuja kulipa kwanza kisasi. Yaani tunalipa pande zote mbili. Tunalipa zile chuma za tarehe 16, tunamuuliza ule Kibdinsa alitufungaje magoli yake ya Ukinyemba. Baada ya hapo tunakuja kulipa kisasi kwenye mechi ambayo waliocheza dhidi ya Singida Big Star.
Oya, huyu anaongea sana, huyu tupeni chance sisi.
Walivyocheza na Singida Big Star, mtoto kazurumiwa.
Huyu anaongea sana.
Ndio maana nimekwambia Yanga ndio timu ya
Yaani issue ni kwamba mwana utopolo anaongea sana.
Kwa mara tatu
kwanza
Acha muda uongee.
mfululizo.
kuja kutetea wanyonge Tanzania.
Sikiliza.
Kwa mara tatu mfululizo achukue kwetu.
Tumekuja kuwafuta majozi ya wana Singida wote. Hakika kama anategemea kuja kubeba ngao wa mabwana, labda aenda kabebe ngao za magari, lakini sio ngao ilikopo ndani huko.
Ai, sawa. Kwani
Na kuja kumkanda mapema tu.
Tumejipanga kila idara.
Hataonekana baada ya mpira dakika 90 kuisha.
Tumejipanga.
MZEE wa UTOPOLO. Bwana, ukitazama kile kikosi cha Simba wanakuambia kuna Fabrice Ngoma pale, kuna Aubin Kramo, kuna Onana.
Waliotegemea kuitambulisha.
Vipi bwana, hao hawakutetemeshi?
Wewe mbona unamwacha?
Yaani unaambia kwanza hata ule usajili wakati na wasajili walikuwa wanasema wanatetemesha si bara la Afrika.
Unamwacha Miquissone.
Nikiwa pande za majengo kule, hata kikombe ndani kimeshindwa hata kutikisika. Huyo Onana alofunga ile goli la mchongo kule kwenye siku yao ya nini ile ya wapenda nao.
Ya nini? Ya nini?
Tena naweza nikasema kama zindiko. Bwana, tumemwona juzi wakati amecheza na Singida hapa. Ulimi huu mpaka anatoka pale hajapata hata goli. Huyo ulomsema sijui ngoma, sijui ngoma, hiyo ngoma ya Kizalamu. Mimi nina mtu anaitwa Max Nzengeli.
Namba 6 yako ile.
Mimi nina mtu anaitwa Pacome.
Namba 6 yako iliyotekwa.
Mimi nina mtu
Ile
Wewe
nimekwambia kuna mtu anaitwa
imetekwa ile namba 6 iliyotekwa ile.
sema ukweli basi.
Makudubela. Mimi nimekwambia nina mtu ana hasira zake,
Sema ukweli tumeiteka wapi?
Umeiteka, unaitaka leo kesho.
Gerard Jonas Mkude. Mimi nimekwambia
Umeitaka leo kesho.
Sema ukweli tumeiteka wapi ile?
tumekuja kuwakanda mapema. Bwana, hivyo wewe uje unilinganishe nami na pira lao la Rose Muhando alobebwa juzi hapa.
Wamefosi.
Sasa waseme wao wenyewe.
Wewe anaongea sana na katosha huyu.
Wanataka kutuletea refari yule wa mchongo au wanamleta mwingine.
Oh, inatosha bwana, anaongea sana mpaka makelele anazidi kuwa makelele.
Watamka wao wenyewe. Wanatuletea refari yule wa mchongo au wanamleta mtu mwingine.
Wewe sawa TFF hilo, sawa TFF hilo.
Polo, mnataka mwashone ngapi leo?
Bwana, wakati nipo nyumbani nimeona nimemshona chuma mbili.
Kaona nini? Kaona nini mpira hujachezwa?
Yaani nimemshona chuma mbili. Yaani kwanza tunawakanda, tunawashikisha adabu.
Rose Muhando leo hamna.
Ameota goli mbili za Kibu Denis.
Bwana, tuliwaambia wasajili wakawa na luka luka.
Ameota goli mbili za Kibu Denis.
Sasa siku ya leo ndio itakuja kujulikana nani wao wasajili majina, sisi tumesajili wachezaji.
Ndio goli alizoziota. Ameota goli mbili za Kibu Denis.
Nimekwambia hawa wapiga kelele, tunaona zile wanazopiga. Hata Azam tukikutana hapo, huwaga wanapiga
Ameota
Wewe ndio unapiga kelele, sio
kelele. Mwisho
magoli mawili ya
sisi.
wa siku
Basi
Kibu Denis.
nikimkanda, jioni
tuongei.
Hamna ndoto nyingine.
huwaga haonekani hapa. Sasa
Wewe utaota ndoto
Wewe
hawa wapiga kelele
gani?
sasa nani anapiga kelele kati
Ataota
hawa wakuja
yetu? Ishi ni
ndoto nyingine, ataota ndoto
kuwakanda kabisa hawa.
moja tu, ishi ni moja.
gani?
Ishi ni moja.
Ataota ndoto gani?
Mimi sikiliza.
Ataota ndoto gani zaidi ya hizo alizoota?
Sikiliza.
Ameota goli mbili kwa ajili ya Kibu Denis.
Ishi ni moja tu. Rose Muhando leo hamna.
Ndio ndoto zake alizoota.
Ishi ni moja.
Utalalaje pasipo kuota Kibu Denis?
Hamna mgongo leo, hamna leo kuna machela mgongo hamna.
Unaenda kucheza na Simba, wewe utaota nini? Lazima utamuota Kibu Denis.
Mjomba, leo kuna machela mgongo hamna.
Ukilala tu Kibudi, ukilala tu Kibudi, hamna ndoto nyingine aliyoota.
Mgongo kubebwa hamna, zaidi ya machela tu.
Unataka kuniambia shughuli ya hawa bwana leo imeishia Tanga?
Nakwambia mgongo hamna leo machela.
Imeishia hapa. Siwezi kukubali mtani wangu kwa mara tatu mfululizo achukue ngao ya jamii.
Mbona mara mbili ulikubali?
Baba, kikosi changu na cha msimu huu, ndio maana tulivyoona tu wanamhitaji yule Fabrice Ngoma anatua pale airport, tukaambia sasa hivi tuna uhitaji wa vitu vingi sana hapa, cha kuwafanyia tunawafanyia umafia.
Kwa hiyo
Unapita shortcut.
Tulipita naye yani kama kishandu, unajua kishandu?
Kama kipanga.
Pale kishandu najua akichukua pikipiki simu hivi sha, ndio tulivyopita naye yule. Sasa tumepita na ngoma hivyo sha.
hiyo wakati
Mama wamekuja kumchukua mtu kumforce namba 6. Sawa, kwamba huyo ndo namba 6 wetu, ndo nini wetu, lakini Fabrice Ngoma ndo ilikuwa na namba 6 yao.
Leo ngoma tunaipiga,
kwa hiyo
Ile ndo namba 6 yao.
ngoma inapigwa na inachezwa.
unataka kuniambia wakati wanachukua mara mbili mlikuwa hamko vizuri?
Sio hatukuwa vizuri, ilikuwa ni alitete.
Mbona mkwai kukiri kwamba nyinyi hali ni tete?
Sio kwamba alitete kiuchumi, hapana.
So alitete kimpira.
Yaani sisi tulitetereka kutokana na wachezaji wetu walikuwa injury sana. Ni wachezaji ni kitu cha kawaida.
Hizo sababu hizo hatuzitaki.
Wachezaji wanatokea na injury. Sawa? Ile nikwambie ukweli, tumejipanga na tunamaliza hapa.
Hizo hatuzitaki sababu hizo.
Hatukubali mara tatu mfululizo mtani abebe
Kuna yao yao
Hizo sababu
ngao ya jamii.
kule.
hatuzitaki.
Tupo hapa.
Hivi
Njoo baadaye tutakutana, baada ya mechi tutakutana.
Miquissone kwa yao yao
Huyu ni mwanetu.
Mtangazaji.
anafurukuta kweli?
Miquissone ukumuona mechi ya Singida?
Wewe unaongelea yao yao tena kwa Miquissone.
Ndio uniambie wewe, Miquissone kwa yao yao
Huku
Kavimba
anafurukuta?
nani kakwambia?
mashavu tu.
Nani kakwambia?
Yule mashavu.
Wewe unamjua yule mtu wewe?
Labda tumuone kwa kuvimba mashavu.
Unamjua yule mtu?
Niambie sasa.
Hatari, utaiona shughuli yake.
I say unamtajaje yao yao kwa mbele ya Miquissone?
Pale Singida tulikuwa tunafanya mazoezi tu. Tumewatega tu. Yaani ule ulikuwa ni mtego tu.
Sasa leo
Pale Singida ulikuwa ni mtego.
Eti
Inonga yawezekana hayupo vipi?
Sio Inonga. Yule bwana ti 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 ndo hayupo. Ile Inonga ni mtego.
Yupi huyo?
Inonga ni mtego. Yule bwana ti ti wanayemtegemea sijui mapiano.
Kwa hiyo Inonga
Yule mapiano ndo hayupo.
Yule kafa yule.
Inonga mjitu kazi lipo.
Wapo watu wote pale, hamna mtu ambaye hayupo. Kazi wanayo. Inonga kuumia mkono, wapi hajaumia.
Kisugu huyu hapa amekuja.
Kila kwanza huyu hapa kwanza amekuja.
Amekuja.
Huyu sikia kwanza, huyu
Ngoja tulia.
Amekuja.
kijana wangu.
Mwalimu, ngoja.
Subiri kwanza, mzima kwanza.
Umekutana kakako. Mwalimu tulia kwanza.
Ngoja kwanza. Umesikia kwanza?
Nikupe taarifa ndogo tu. Nikupe taarifa ndogo tu. Kibo Dennis amenipigia simu asubuhi, ameniambia kuwa kawaida na kunywa chapati mbili, leo ameongeza chapati ya tatu kula. Mkandaji. Kwa hiyo unapoongea usimalize maneno. We mdogo wangu, we rafiki yangu.
Ngoja kwanza masikia, huyu masikia, huyu masikia.
Niamkie kwanza kakako.
Brother, wewe mimi na miaka 60 wewe na miaka 40 tunafanana. Nimemwambia brother wangu, mdogo wangu, mshikaji wangu. Huyu ni influencer mwenzangu katika Taifa Stars.
Bwana mimi kwanza mwalimu mimi nataka
Sikia kwanza. Tunakuja masikia, tunakuja kwanza kunioja. Jana nimemsikia una TV anakuambia kutoka Dar es Salaam kuja Tanga kilomita 480. Sasa sisi najua sisi ni walimu. Kazi yetu ni kutoa uchafu kwa wanafunzi na kuweka maarifa mapya. Dar es Salaam kupita njia ya Bagamoyo kilomita 320, kupitia Chalinze ni kilomita 360. Kwa mujibu wa takwimu za barabarani hiyo lori na ipo, kwa sababu mwanasimu kubwa anaweza kagua akapata hizo takwimu. Hilo la kwanza. La pili, namwambia sisi nakutana na Simba katika ngao ya jamii. Ndani ya mechi mbili ngao za jamii Simba amekufa. Ndani ya medali Simba amekufa. Nakutana na Simba, nimekutana naye mechi 130. Katika mechi 57 Simba amekufa, ameshinda 31 pata 72. Sio umeelewa? Timu ambayo nimefunga duniani mara nyingi kuliko timu yote ni Simba. Ndio maana nikasema Simba ile ambayo nakutana na Singida kwa Yanga hii ambayo mwanafamilia wa Kafu, finalist wa Kafu, ndio timu ya kwanza katika nchi za CECAFA. Timu ya kwanza katika CECAFA kwa ubora. Ndani ya misimu mitano hakuna kama Young Africa. Kwa msimu huu CAF wametoa hizo takwimu. Wamesema timu bora katika Afrika ziko timu nne ambazo zina pointi nyingi. Ya kwanza kabisa National Ahly amechukua pointi 30. Wa pili amechukua Wydad Casablanca pointi 25. Wa tatu wamechukua US Aja pointi 25. Yaani Young African pointi 20, ya tano Mamelodi. Kwa mujibu wa CAF, Madunduka msimu huu amekusanya pointi 15. Ukisema timu bora kwa mujibu wa CAF msimu huu, timu bora katika CECAFA ndani ya misimu mitano imecheza finali ni Young African peke yake. Hao omba Mungu, sio mimi, kwa mujibu wa CAF na kwa mujibu wa historia. Na timu bora katika nchi ya Tanzania ndani ya misimu hii toka kwa kuumbwa katika nchi hii ni Young African, ndio bingwa wa kihistoria, amechukua makombe mengi kwa timu yoyote. Hizo sio yangu mimi, kwa mujibu wa CAF. Katika ngao ya jamii ndani ya misimu 10 timu ya Yanga ndio imefunga mechi nyingi kuliko timu yoyote. Tumempiga Azam mara tatu mfululizo, 13, 15 na 16, si ndio? Madunduka 21, 22 na 23. Tunaenda kwa historia mpya katika za Tanzania.
Mwalimu, kwanza Kisugu wakati ya ujaji hapa mwalimu alikuwa anatapa sana. Anakwambia wewe ni chawa wake, umekuja kumsindikiza hapa Mkwakwani.
Kwanza nimshukuru sana kukutana na mwalimu mdogo wangu.
Anakwambia.
Kama alivyosema sisi wote ni washikaji na Simba na Yanga si wadui, Simba na Yanga watani. Lakini maneno aliyozungumza Kalim na ni mwalimu leo amesababisha nimkumbuke Haji Sunday Manara Bugatti aliposema ndani ya Dar es Salaam Africans watu wenye uelewa na watu wenye akili timamu ni wawili tu. Hii mwalimu anaidhihirisha mbele ya waandishi wa habari na